Vikosi vya usalama nchini Venezuela vimetumia mabomu ya machozi na risasi za mpira dhidi ya watu waliokuwa wakiandamana kupinga matokeo ya uchaguzi wa Jumapili uliokuwa na utata. Maelfu ya watu walikusanyika katika jiji la Caracas jioni ya Jumatatu, baadhi yao wakitembea umbali mrefu kutoka mitaa mabondeni iliyozunguka mji huo kuelekea ikulu ya rais. Maandamano yalizuka katika mji mkuu wa Venezuela siku moja baada ya Rais Nicolas Maduro kudai ushindi. Upinzani umepinga tamko la Maduro kama la udanganyifu, wakisema mgombea wao Edmundo Gonzalez alishinda kwa kishindo kwa asilimia 73.2 ya kura. Utafiti wa maoni kabla ya uchaguzi ulionyesha ushindi wa wazi kwa mpinzani. Vyama vya upinzani vilikuwa vimeungana nyuma ya Gonzalez katika jaribio la kumng'oa Rais Maduro baada ya miaka 11 madarakani kutokana na kutoridhika kwa kiasi kikubwa na mgogoro wa kiuchumi nchini humo. Jeshi kubwa na polisi walikuwa mitaani Caracas wakilenga kutawanya waandamanaji na kuwazuia wasikaribie ikulu ya rais. Umati wa watu uliimba uhuru uhuru na walitaka serikali iondoke. Picha zilionyesha matairi yakichoma barabarani na idadi kubwa ya watu mitaani, huku polisi wakiwa kwenye pikipiki wakifyatua mabomu ya machozi. Katika baadhi ya maeneo, mabango ya Rais Maduro yalichanwa na kuchoma moto, huku matairi, magari na takataka zikiwa pia zimechoma moto. Polisi wenye silaha, jeshi na wanamgambo wa mrengo wa kushoto wanaoiunga mkono serikali walipambana na waandamanaji na kufunga barabara nyingi karibu na katikati ya jiji. Serikali ya Venezuela pia ilitangaza kusimamishwa kwa muda kwa safari za anga za kibiashara kwenda na kutoka Venezuela na Panama na Jamhuri ya Dominika kuanzia saa 2 usiku mahali hapo Jumatano. Katika hotuba kwenye televisheni ya serikali ya Venezuela, Maduro alisema ni wajibu wake kuwaambia ukweli. Sisi sote tuna wajibu wa kusikiliza ukweli, kujiandaa kwa uvumilivu, utulivu na nguvu, kwa sababu tunafahamu filamu hii na tunajua jinsi ya kukabiliana na hali hizi na jinsi ya kuwashinda wenye vurugu. Hapo awali, ikiwa ni uchumi wa tano kwa ukubwa katika Amerika ya Kusini, Venezuela imepata kuanguka kwa kiuchumi mbaya zaidi kwa nchi isiyo na vita katika historia ya hivi karibuni. Mgogoro wa kiuchumi na kisiasa uliletwa na kushuka kwa bei ya mafuta, bidhaa muhimu ya kuuza nje kwa Venezuela, pamoja na ufisadi na usimamizi mbovu wa serikali. Venezuela sasa inakabiliwa na uhaba sugu wa bidhaa muhimu na mfumuko wa bei unaopanda, wakati bidhaa zinazopatikana ni ghali mno, wakati bidhaa zinazopatikana ni ghali mno, wakati bidhaa zinazopatikana ni ghali mno kwa watu wengi, hali ambayo imewasukuma mamilioni kukimbia, wakiwemo maelfu walioelekea kaskazini mpaka mpakani kusini mwa Marekani. Marekani na Umoja wa Ulaya wameweka vikwazo vikali dhidi ya utawala wa Maduro kwa miaka, ambavyo amevilaumu kwa mgogoro huo, akisema Venezuela ni mwathirika wa vita ya kiuchumi. Mwaka jana Maduro aliahidi kufanya uchaguzi huru na wa haki badala ya kupunguziwa vikwazo katika mazungumzo yaliyosimamiwa na Marekani. Mwaka jana Maduro aliahidi kufanya uchaguzi huru na wa haki ili apunguziwe vikwazo katika mazungumzo yaliyosimamiwa na Marekani. Lakini baada ya uchaguzi wa Jumapili, mashtaka ya udanganyifu sasa yanatia shaka kama Venezuela itaweza kurudi kwenye jukwaa la kimataifa.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.